Msikilizaji, nikukaribisha katika sehemu ya pili ya simulizi inayoitwa Maumivu Yasiyopona. Simulizi hii inasimuliwa kwako nami Anko J na kuletwa kwako na Simulizi Mix, ambapo tunapatikana kupitia nambari ya 0677 06 20 12. Simulizi hii inapatikana pia kwenye application ya SMix App. Hii ni application itakayokuwezesha kupata simulizi nyingi kwa haraka zaidi. Lakini pia hata hii ya maumivu yasiyopona tayari imeshakuweza kufika sehemu za mbele mbele kabisa. Nikukumbushe, katika sehemu iliyopita tuliweza kuishia pale ambapo kijana Tom akiwa na mama yake wanamsaidia baba yao ambaye alikuwa ni mgonjwa. Na katika sehemu iliyopita tuliishia pale ambapo kijana Tom pamoja na mama yake wanamsaidia baba Tom aliyekuwa ni mgonjwa, na angali ilikuwa ni usiku. Ilikuwa ni majira ya usiku. Babake Tom alikuwa amezidiwa. Je, ni nini kitakachoweza kuendelea? Basi nikukaribishe katika sehemu ya pili ya simulizi hii ya maumivu yasiyopona ya Tom na Mariam. Mama, tunafanyaje? Twende hospitali mwanangu. Tutapata wapi daladala saa hizi usiku mama? Sijui mwanangu, sijui. Basi mama, tusaidiane kumbeba baba mpaka stendi. Na Mungu atajua huko huko tukifika. Sawa mwanangu. Walikubaliana. Ndipo mzee Chacha alikuwa ni mzito sana kwao, lakini walijitahidi kadiri ya uwezo wao na kumbeba juu juu akipita kwenye madimbwi ya maji, sababu mvua kubwa ilikuwa ikinyesha katika jiji la Dar es Salaam siku hiyo. Njia nzima mzee Chacha alikuwa akilia kama mtoto mdogo. Hata hivyo walifanikiwa kufika stendi na kumlaza chini mzee Chacha. Tayari ilikuwa ni majira ya saa 9:30 za usiku kwa mujibu wa saa ya plastiki ambayo Tom alikuwa ameivaa mkononi. Kila gari lililopita walijaribu kulisimamisha, lakini hakuna lililosimama. Wote wawili walichanganyikiwa, Tom pamoja na mama yake. Walichanganyikiwa kabisa. Mama na mwanangu. Mama, acha nikimbie nyumbani kwa kina Mariam. Nikamwombe baba yake atusaidie gari. Wazo zuri sana mwanangu. Laiti ungekuwa umesema toka mwanzo, hivi sasa tungeshakuwa hospitalini. Nilipitiwa mama. Pamoja na giza lote lililokuwepo pale Vingunguti sababu ya mawingu ya mvua angani, Tom hakuogopa. Ni kweli hakuzoea kutembea usiku kwa kuogopa vibaka, lakini siku hiyo aliweza akakimbia moja kwa moja mpaka nyumbani kwa kina Mariam. Alianza kugonga kwenye lango kuu la kuingilia kwenye nyumba ya kina Mariam, lakini hakuna mtu aliyemsikia Tom. Hakuna mtu aliyemsikia wala kuja kufungua lile geti. Tom alilazimika kuzunguka nyuma ya nyumba ya kina Mariam kwenda kugonga kwenye dirisha kwanza. Alikwenda kugonga kwenye dirisha alilokuwa amekutana nalo bila kujua nani aliyekuwa analala ndani ya chumba hicho. Tom aligonga. Nani? Mariam. Ndiyo, ni mimi. Nani wewe? Mimi ni Tom. Tom? Ndiyo. Unafanya nini sasa hivi nje? Babangu anaumwa sana. Anaumwa nini? Ameshindwa kukojoa. Mungu wangu. Sasa Nimekuja kukuomba msaada wa gari.
Baba amesafiri Tom, tutafanyaje?
Tom alikuwa gizani akijaribu kutafakari juu ya nini cha kufanya ili kuhakikisha ya kwamba baba yake anapelekwa hospitali. Baada ya kuambiwa hivyo Tom na Mariam ya kwamba gari lilikuwepo, lakini baba yake Mariam ambaye ndiye dereva alikuwa amesafiri, hivyo hapakuwa na dereva wa kuifanya kazi hiyo. Tom alimwomba sana Mariam atoke nje ili wapate kushauriana, kwa sababu akili yake yeye ilikuwa imekoma kufanya kazi. Tom akili yake ilistaki kabisa.
Tom, sidhani kama mama atakubali nitoke nje.
Sasa
Tuongelee tu hapa hapa.
Mariam, hakuna njia yoyote unayoweza ukaitumia kunisaidia?
Nakuhurumia sana Tom, lakini sidhani kama naweza. Mimi najua kuendesha gari Tom, lakini sio sana. Hata mara moja moja sijawahi kuendesha gari mbali na hapa nyumbani, tena baba akiwa hayupo.
Kwa hiyo unaweza kuendesha?
Kidogo naweza.
Sasa kwa nini usijaribu Mariam?
Naogopa kugongana na magari barabarani Tom.
Lakini saizi ni usiku, hakuna magari mengi barabarani.
Tom, unanishawishi kufanya jambo la hatari sana.
Mariam, take a risk for me. Mariam, thubutu kwa ajili yangu, nisaidie.
Hebu subiri basi.
Mariam aliongea huku akishuka kitandani. Kisha alinyata mpaka sebuleni ambapo aligusa juu ya kabati mahali ambapo siku zote ufunguo wa gari ulihifadhiwa. Aliukuta ufunguo upo. Mariam alichukua ufunguo wa gari na kuanza kunyata tena mpaka chumbani ambapo alimuona Tom anamsubiri nje ya lango. Baada ya kuvaa nguo zake Mariam alianza kunyata kwa mara nyingine akitumia ustadi wa hali ya juu sana. Alitumia ustadi ambao hata paka muda mwingine huwa anautumia. Aliufikia mlango Mariam. Aliufungua mlango bila kupiga kelele yote, kisha akatembea mpaka kwenye lango la kutoka nje kabisa. Mariam akafungua mlango na kutoka. Tom alikuwa akisubiri kwa nje. Alipomwona Mariam alimsogelea na walikumbatiana. Mariam alipomwangalia vizuri Tom aligundua machozi yalikuwa yakimtoka. Tom alikuwa analia. Alikuwa analia Tom.
No, usilie Tom.
Mariam, nampenda sana babangu. Nampenda sana babangu.
Najua.
Naomba unisaidie baba afike hospitali. Mariam, nakufanyisha kosa, lakini sina jinsi. Wewe peke yake ndiye msaada ninaotegemea. Tafadhali sana nisaidie ili babangu apone. Mariam, unataka niendelee na shule?
Ndiyo.
Basi nisaidie babangu apone. Akifa babangu, hakika kama naweza kuendelea na masomo utakuwa haupo. Nitakuwa sina uhakika wowote ule, naomba unisaidie tafadhali. Aliongea Tom huku akilia. Maneno hayo yalichoma moyo mno wa Mariam mpaka ndani kama vile mkuki wa moto. Naye Mariam alilengwa lengwa na machozi, masikini ya Mungu.
Tom, sikiliza.
Ndiyo, nakusikiliza.
Nafungua lango kuu kwa sababu sitaki kuliwasha gari likiwa mahali lilipo, maana atasikia mgurumo wa gari. Hivyo basi itabidi tulisukume gari sisi wenyewe kulitoa ndani hapa mpaka pale mbele kwenye mteremko, ndipo tuliwashe.
Huo ndio mtihani tulionao. Tukifanikiwa tu basi mimi niko tayari kuthubutu kuendesha gari kwenda hospitalini. Si hospitali ya Amana ya Ilala.
Ndio.
Uko tayari tusukume gari?
Mariam, natamani mpaka sasa hivi tunapozungumza hilo gari tayari lingekuwa limeshafika nje. Niko tayari. Bila uoga, Mariam alinyata tena na kuingia ndani, ambapo kwa taratibu sana alizungusha komeo la lango na kufanikiwa kulifungua bila kelele. Ndipo akamuita Tom aingie ndani. Waliingia ndani wote wawili kwa nguvu zao zote walizokuwa nazo na hata za akiba walizitumia kushirikiana kufanikiwa kulisukuma gari hilo dogo aina ya Nissan hadi nje, ambapo waliendelea kulisukuma mpaka mbele mita kama 50 hivi. Kilichowasaidia ni mteremko. Ndipo Mariam akaingia na kuketi kwenye usukani. Mara moja Mariam kaliwasha lile gari na gari ikaitika. Tom alibaki mdomo wazi. Hata siku moja hakuwahi kufahamu ya kwamba msichana huyo alikuwa na uwezo wa kuendesha hilo gari. Tom hakuamini. Hakuamini Tom. Mariam, nani amekufundisha gari Mariam?
Ni baba. Lakini hajawahi hata siku moja kuniruhusu niendeshe gari peke yangu.
Basi twende, twende.
Umesema wako sehemu gani?
Wako stendi. Mariam aliendesha gari kwa ustadi mkubwa sana. Walipita kwenye barabara zenye madimbwi mpaka wakafanikiwa kufika stendi na kuwakuta wazazi wa Tom wakisubiri. Wote walikuwa wamelowa na mvua. Babake aliendelea kulia Tom. Babake Tom alilia kwa maumivu makali sana aliyokuwa nayo, maumivu yaliyosababishwa na mkojo uliogoma kutoka. Mama yake Tom hakuamini. Hakuamini mamake Tom. Hakuamini alipoliona gari linasimama na mwanaye Tom anashuka. Macho yake alipoyatupa kwenye usukani alimuona binti mdogo Mariam akiwa ameketi kwenye usukani. Hakutaka hata kuuliza swali lolote. Alichokihitaji wakati huo ni kuweza kufika hospitalini tu. Baada ya kuegesha gari, Mariam alishuka. Wote walisaidiana na kumpakiza mgonjwa garini. Na zoezi lilipokamilika, wote wakapanda gari na gari likawashwa tena na safari ya kwenda hospitali ya Amana ikaanza. Akiwa nyuma ya usukani, Mariam alitetemeka sana. Alitetemeka Mariam, lakini hakutaka kuionyesha hali hiyo mpaka wakafika Tazara, ambapo alikata kushoto kuelekea Buguruni, ambapo alikata kulia kuingia barabara ya Uhuru bila kukutana na hata na gari moja barabarani. Mariam aliendelea kunyosha usukani kwa ustadi mkubwa wa hali ya juu sana hadi wakafika hospitali ya Ilala ya Amana. Yeye mwenyewe Mariam hakuamini kama alikuwa amewafikisha salama Tom, mama yake Tom na babake Tom. Hakuamini Mariam, hakuamini kabisa. Nashukuru Mungu. Alitamka maneno hayo kimoyomoyo Mariam alipokuwa ameegesha gari mbele ya jengo lililoandikwa OPD na wauguzi wakafika wakiwa na machela. Vipi? Mmoja wao aliwauliza wakina Tom. Tuna mgonjwa. Anaumwa nini? Ameshindwa kukojoa. Poleni sana. Wauguzi walipanda ndani ya gari na kuwasaidia Tom pamoja na Mariam waliomshusha mgonjwa huyo na kumlaza juu ya machela ambayo ilisukumwa moja kwa moja hadi kwenye chumba cha daktari. Baba yake Tom alilazwa kitandani na daktari alianza kumchunguza kwa makini sana. Daktari alishangazwa na jinsi mfuko wa mkojo wa mzee huyo ulivyokuwa umetuna. Mzee, hujakojoa tangu saa ngapi? Tangu juzi. Pole sana. Masista, hebu nileteni katha pamoja na vifaa vyote vya catheterization haraka sana. Sawa dokta. Mmoja wao aliitikia na kuondoka mbio. Aliporejea alikuwa amebeba sinia lenye vifaa pamoja na mpira wa kutolea mkojo. Vyote aliviweka kwenye meza iliyokuwa kando ya kitanda.
Daktari akawaomba ndugu na wagonjwa watoke nje ili apate kufanya kazi yake. Aliwaomba watoke nje. Tom na Mariam pamoja na mama yake Tom walitoka nje. Alichokifanya daktari ni kuchukua mpira na kuuingiza kwenye uume wa mzee Chacha. Aliusukuma moja kwa moja mpaka kwenye mfuko wa mkojo. Ilikuwa ni kazi ngumu kidogo kuliko alivyofanya kwa wagonjwa wengine, lakini ulipoingia mkojo mwingi ukatoka kwa nguvu mno na kuanza kujaa kwenye mfuko wa plastiki ambao mpira wa kutolea mkojo ulikuwa umeunganishwa nao. Babake Tom, mzee Chacha, alishusha pumzi na maumivu yote akaisha. Mkojo wote ulitoka. Mkojo ulitoka. Nje ya chumba cha daktari, Mariam pamoja na Tom waliendelea kuongea, lakini mamake Tom alikuwa yuko kimya kabisa, fikra zote zikiwa zimetekwa na tatizo la mume wake. Mama Tom hakuwa na uhakika kama angeweza kupona mumewe. Ilikuwa ni mara ya kwanza kushuhudia binadamu ameshindwa kukojoa. Hakuna kitu alichokitamani kama mume wake kupona, kwani maisha katika jiji la Dar es Salaam yasingewezekana bila uwepo wa mzee Chacha, baba yake Tom. Mshahara wake wa ulinzi ulikuwa ni mdogo, lakini uliitunza familia yao.
Tom,
Naam.
acha mimi nirudishe gari kabla hapajakucha. Mamangu huwa na kawaida ya kuamka mapema sana saa 12. Hivi sasa nasikia adhani nalia. Acha nirudishe gari ili mradi nimekufikisha hapa salama. Endeleeni na matibabu, nitakuja kukuona asubuhi.
Nashukuru sana Mariam. Msaada uliotoa ni mkubwa sana na sitasahau. Nakupenda kuliko unavyofikiri. Nakupenda.
Nakupenda pia Tom. Na ndio sababu nafanya yote haya kwa ajili yako.
Endesha gari vizuri Mariam. Naomba Mungu asaidie ufike nyumbani salama. Nakushukuru sana Mariam. Wewe ni mwanamke wa kipekee Mariam. Umenisaidia mimi na baba yangu na familia yangu.
Usijali Tom. Usilie.
Sawa. Wote walisimama na kukumbatiana. Walipoachana ndipo Mariam alipomfuata mama yake Tom, ilibidi amwage. Pia mamake Tom alitoa shukrani nyingi sana na kumtaka pia alifikishe gari hilo salama. Lakini pia mamake Tom akamwambia Mariam, waambie wazazi wako asante. Mama Tom hakuwa na habari kabisa ya kwamba gari hilo liliibiwa tu. Mariam alishukuru na kuingia ndani ya gari. Aliwasha na kuondoka kwa mwendo wa kawaida kabisa, njiani akiwa anaomba hilo gari lifike salama. Mariam aliingia barabara kuu ya Uhuru na kuanza kunyosha kama alivyokuja mpaka kafika Tazara kwenye mataa. Macho alipotupa mbele aliona taa za kijani zinawaka. Akawa na uhakika ya kwamba ilikuwa ni zamu yake kupita kwa haraka haraka aliyokuwa nayo, wala hakutaka kuangalia upande mwingine wowote. Mariam hakuangalia upande mwingine. Hakuangalia upande mwingine Mariam, maskini Mungu. Alikata kona kuelekea uwanja wa ndege. Hakujua ya kwamba kulikuwa kuna daladala kutokea Mbagala likija kwa kasi bila kujali taa. Mariam alishtuka. Aliona mwanga mkali machoni, maskini ya Mungu. Ilisikika sauti Mariam akisema, mama nakufa. Hilo ndilo lililokuwa neno pekee alilolisema Mariam, na ghafla kukatokea ukimya. Tumetoa mkojo na sasa hivi babako anajisikia vizuri, lakini ni lazima tufanye uchunguzi ili kufahamu ni kwa nini alishindwa kukojoa. Hapa kuna uwezekano kukawa kuna kati ya matatizo mawili, aidha ni structure au begin prostatic hyperplasia. Daktari aliongea baada ya kuwaita Tom pamoja na mama yake. Dokta, sijakuelewa daktari, Tom alisema. Maneno aliyokuwa ameyatoa daktari yalikuwa ni mazito mno kwa elimu yake ya kidato cha 4 kuweza kuelewa.
Inawezekana kuna kovu ambalo limeziba njia ya mkojo. Hii inaitwa stricture au tezi prostate. Itakuwa imepanuka sababu ya uzee na kuuziba mrija wa kutoa mkojo nje, sababu unapita ndani yake. Mungu wangu, sina magonjwa makubwa sana hayo. Hapana, yanaweza kutibika kwa njia ya upasuaji, lakini ni lazima tufanye kwanza uchunguzi kupata uhakika. Basi subirini kukuche ili afanyiwe vipimo vya ultrasound ili tuone kama kuna tatizo lolote tumboni mwake. Sawa? Sawa dokta. Kwa hiyo kwa hivi sasa naandika cheti akalazwe wodi ya wanaume.
Asante sana daktari.
Mama yake Tom aliitikia pia. Kulipokucha hapakuwa na kazi nyingine iliyofanyika hospitalini kwa mzee Chacha zaidi ya vipimo. Daktari aliandika kwenye faili lake afanyiwe vipimo mzee Chacha. Kipimo cha kupiga picha tumboni kilichokuwa kinaitwa ultrasound. Ilipotimu majira saa 3 kamili, wauguzi walifika na kumbeba mzee Chacha kwenye machela kumpeleka kwenye chumba cha kipimo hicho. Mrija wa mkojo ukiwa mahali pake, kila kitu kikafanyika. Mzee Chacha alirejeshwa wodini baada ya dakika 45 kupita. Tom na mama yake walikuwepo wakisubiri. Mioyo yao ilikuwa ina hamu kubwa sana kujua tatizo lilikuwa likimsumbua mgonjwa wao ni tatizo gani.
Tom?
Ilikuwa ni sauti ya Dr. Magesa. Alifika pale na kumuita nusu saa baadaye, mkononi akiwa ameshikilia faili juu yake likiwa limeandikwa Chacha Mitiro. Tom akaelewa lilikuwa ni faili la babake. Naam dokta.
Njoo wewe na mama yako tuongee.
Alimgusa begani mama yake. Tom alimgusa begani mama yake, alikuwa akisinzia kwenye misingi nje ya wodi, na kumwomba anyanyuke wafuatane. Waliingia wodini Tom pamoja na mamake, ambapo muuguzi alikuwa bado anamsaidia mzee Chacha kupanda kitandani. Daktari alianza kufungua faili lililokuwa mkononi mwake. Wakati anamaliza, wauguzi nao walishamaliza kumlaza mgonjwa kitandani. Ndipo daktari akaanza kulielezea vizuri tatizo lililokuwa linamsumbua mzee Chacha.
Mzee anaumwa na ana uvimbe tumboni. Uvimbe wa nini? Tezi ya prostate. Kwa hiyo ilivyovimba nahisi atakuwa na saratani, kwani uvimbaji wake sio kawaida. Nahitaji kumchukua kwenda kwenye chumba cha upasuaji leo mchana ili nipate kuchukua kipande cha nyama kwenye tezi hiyo nikipeleke hospitali ya Ocean Road kuhakikisha hiki ambacho mimi ninakiwaza. Sawa dokta.
Kwa hiyo naomba muwe wavumilivu. Kwa hivi sasa atatumia dawa za kuzuia maambukizi, lakini pia atakojoa kwa kutumia mpira. Tukishapata majibu ndio tutajua sasa nini cha kufanya. Daktari hakumaliza sentensi yake hadi mwisho, akashangaa kuona mzee Chacha akikakamaa kitandani kama mtu mwenye degedege kali. Lilikuwa ni jambo la ajabu sana kulishuhudia, kwani mara nyingi waliopatwa na tatizo hilo walikuwa ni watoto wadogo na sio watu wazima. Mungu wangu, baba kawaje tena? Hebu nipeni sindano ya Valium. Daktari aliwaeleza wauguzi huku akimlaza mzee Chacha vizuri kitandani kuhakikisha haumi ulimi wake. Muda mfupi baadaye muuguzi alirejea na chupa ya dawa pamoja na bomba la sindano. Alimkabidhi daktari ambaye aliivunja na kuinyonya dawa yote kwa kutumia bomba, kisha akamchoma mzee Chacha. Muda mfupi baadaye alitulia na kulala usingizi. Babake Tom alilala.
Sijui ni kwa nini anapatwa na degedege. Nahitaji kujua hili swala. Sijawahi kumwona mtu aliyeshindwa kukojoa akapatwa na hali hii. Lazima kutakuwa kuna tatizo jingine.
Tusaidie dokta kumchunguza vizuri. Huyu ni babangu na ndiye ananisomesha. Akifa mimi nitakuwa nimekwama moja kwa moja. Dokta, tusaidie.
Unasoma darasa la ngapi, Tom?
Mimi nasoma kidato cha 4.
Ulikuwa wangapi kwenye mtihani wako?
Wa kwanza.
Hongera sana. Unataka kuwa nani ukimaliza masomo yako?
Nataka kuwa kama wewe dokta.
Daktari?
Ndio.
Kazi ya wito hii mwanangu.
Nafahamu dokta, lakini nataka kusaidia watu. Kuna maskini wengi kama mimi.
Nakutakia kila la heri Tom. Sasa saizi ni saa 5 kamili, watakuja kumchukua, wamlete kwenye chumba cha upasuaji ili nichukue kipimo, sawa?
Sawa dokta.
Kama ilivyopangwa, ilipofika majira saa 5 kamili, machela iliingizwa wodini na mzee Chacha akapandishwa juu kisha kupelekwa moja kwa moja hadi kwenye chumba cha upasuaji. Tom na mama yake walifuata kwa nyuma na kusubiri nje ya chumba hicho cha upasuaji wakiwa na wasiwasi mwingi sana. Ndani aliingizwa kwenye chumba kimoja kidogo kwa ajili ya kazi hiyo, ambapo alimkuta Dr. Magesa akimsubiri. Kazi ilianza kufanyika na ilikamilika ndani ya kipindi cha nusu saa. Haukuwa upasuaji kama ambavyo Tom na mama yake walifikiri, bali kifaa fulani kiliingizwa kwa kutumia mashine mpaka kwenye tezi hiyo na kuchukua kipande cha nyama kikawekwa ndani ya chupa tayari kwa kupelekwa hospitali ya Ocean Road. Mgonjwa aliporudishwa wodini, mawazo ya Tom yalirejea tena kwa Mariam. Alianza kufikiria juu ya wema wote aliyomtendea. Hakujua kabisa angefanya kitu gani kwa Mariam ili msichana huyo apate kuzielewa shukrani zake. Hakuwa na jinsi Tom zaidi ya kumpenda Mariam. Tayari alishaanza kumkubali na kuona kama ingewezekana baadaye katika maisha yao basi amoe. Alikuwa tayari hata kubadili dini ili tu amoe Mariam, awe mke wa maisha yake. Mambo aliyomtendea yalikuwa ni makubwa mno, yalikuwa ni makubwa sana. Ananipenda kwa ukweli kabisa, aliwaza Tom. Baadaye mama yake aliondoka na kumwacha Tom wodini. Kama kawaida aliendelea kumwaza Mariam, Tom akimsubiri kwa hamu. Alijua kabisa tu mchana huo ni lazima angefika, sababu aliahidi siku hiyo. Badala ya kwenda kwenye masomo ya ziada, angerudi pale wodini kumwona baba yake Tom. Mpaka inafika saa 11 wakati mama analeta chakula cha jioni, Mariam alikuwa hajaonekana. Tom alihisi labda wazazi wake Mariam hawakumruhusu, kwani isingekuwa kawaida asifike kabisa kwa upendo aliokuwa nao moyoni mwake. Isingewezekana, lazima tu Mariam angefika. Mariam amekuja?
Bado hajaja.
Kwa nini?
Sifahamu mama, lakini atakuja tu.
Tom alikaa na mama yake mpaka muda wa kuona wagonjwa ukapita bila Mariam kuonekana. Mama yake Tom akaondoka na kurudi nyumbani akimwacha Tom mwenye mawazo mengi kichwani mwake. Si kwa sababu ya baba yake alikuwa akiumwa peke yake, bali kwa sababu pia Mariam alikuwa hajaonekana. Tom alimpenda mno Mariam, na alimpenda sana. Alitamani kuwasiliana naye angalau kwa simu, lakini hakuwa na namba. Matumaini akayahamishia siku inayofuata ambayo pia Mariam hakuonekana. Wasiwasi ulizidi kuongezeka kwa Tom.
Haiwezekani. Au kwa sababu kaona babangu anaumwa ndio maana ameniterekeza. Lakini Mariam hawezi kufanya hivyo.
Mariam ana upendo wa kweli. Sijui tu ni kitu gani kimempata. Siku tatu baadaye alizobaki wodini akimwangalia babake, sababu mama yake hakuruhusiwa kulala kwenye wodi ya wanaume, Mariam alikuwa hajaonekana kabisa. Badala ya huzuni, hisia za chuki zikaanza kumwingia Tom. Moyoni Tom akajua ya kwamba alikuwa ametelekezwa na Mariam kwa sababu babake alikuwa ni mgonjwa. Siku hiyo ndipo majibu kutoka Ocean Road yalikuja na kuthibitisha kabisa ya kwamba babake Tom alikuwa na saratani iliyocheleweshwa kupata matibabu na kusambaa karibu kwenye viungo vyote muhimu vya mwili ikiwemo ubongo. Ndio maana anapatwa na degedege. Kumbe ubongo wake umekwisha shambuliwa na saratani. Dr. Magesa aliongea. Aliongea Dr. Magesa kumwambia Tom pamoja na mama yake wakiwa ofisini. Babangu atapona? Kwa kweli ni kazi ngumu kidogo. Kwanza inabidi ahamishwe hapa apelekwe hospitali ya Ocean Road ambapo watamwanzishia matibabu ya saratani. Mungu akisaidia anaweza kapona. Mungu akisaidia? Ndiyo Tom. Tunashukuru dokta. Maelezo hayo baadaye yalitolewa kwa mzee Chacha katika lugha ya kumpa matumaini, na wakapakiwa ndani ya gari kwenda hospitali ya Ocean Road. Tom akiwa ameacha maagizo kwa wauguzi ya kwamba ikitokea Mariam akaonekana na kuulizia, basi aelekezwe mahali walipokuwa. Wauguzi wakaahidi kumsaidia kufanya hivyo, na safari ya Ocean Road ilianza. Siku zote Tom alipita nje ya hospitali hiyo akielekea feri, lakini hakuwahi kuwaza kwamba siku moja angeingia humo akiuguliwa na babake mzazi. Tom hakuamini kama saratani ingeweza kuingia ndani ya familia yao. Aliuona ugonjwa huo ni wa watu wengine kabisa na sio kwa ajili yao. Matibabu yalianza siku hiyo hiyo kwa njia ya vidonge, mionzi na dawa za sindano ambazo badala ya kuonekana kumsaidia mzee Chacha zilimdhoofisha zaidi. Afya yake iliharibika kabisa na kupoteza uzito mwingi ndani ya muda mfupi. Nywele zote zilinyonyoka za babake Tom. Zilinyonyoka sababu ya ukali wa dawa alizokuwa akipewa. Kila mara Tom alimwangalia babake. Alishindwa kuvumilia Tom na kutoka nje ambapo alibubujikwa na machozi akitamani angalau Mariam angeonekana na kumpa maneno ya faraja, lakini haikuwa hivyo. Haikuwa hivyo. Hatimaye wiki mbili zikakatika. Hali ya mzee Chacha ilizidi kuwa mbaya. Madaktari wakashauri mgonjwa arudishwe nyumbani, hasa baada ya kugundulika ya kwamba alikuwa ni mtu wa Tarime na mke wake hakuwa tayari azikwe katika jiji la Dar es Salaam kama ingetokea kifo, jambo ambalo kila mtu alikuwa akilitarajia. Kila mtu alikuwa anatarajia kifo kwa mzee Chacha. Hali ilikuwa ni mbaya. Sawa tu dokta, nimekubali. Tatizo letu kubwa sisi ni nauli. Hatuna fedha kabisa. Mimi na wafanyakazi wenzangu tutawachangia fedha kidogo. Lakini pia nyinyi mnaweza mkajitahidi kutafuta kwa ndugu jamaa na marafiki. Tutajitahidi dokta. Tutajitahidi. Alichokifanya mama yake Tom ni kuuza vyombo vyote vya ndani. Akaenda kwenye kiwanda cha Pepsi kazini kwa mume wake na kuomba msaada. Mkurugenzi wa kiwanda hicho alimpatia shilingi 150,000 na kuja nazo hadi hospitali ya Ocean Road, ambapo wafanyakazi wa Ocean Road walimkabidhi shilingi 100,000. Jumla kawa na shilingi 600,000 pamoja na zile zilizopatikana kuuza vyombo. Mipango ya safari ilianza kuandaliwa. Naam. Siku mbili tu baadaye, bila Tom kuonana na Mariam, moyo wake ukiwa umejaa hasira, Tom Walipanda daraja la tatu la treni kuelekea Mwanza ambapo wangeunganisha kwa basi mpaka Tarime. Kwa jinsi hali ya mzee Chacha baba yake Tomu ilivyokuwa mbaya, ilibidi abiria wote waliokuwa naye kwenye kiti wanyanyuke kumpisha alale. Hakuna aliyekuwa na uhakika kama mzee Chacha huyo angefika Mwanza siku tatu baadaye eti akipumua. Wengi waliamini hata Mwanza hafiki. Naam, turudi kwa Mariam. Pale kwenye mataa ulisikika mlio mkubwa mno kwa mtu yeyote aliyekuwa jirani na eneo hilo, ni lazima tuangeusikia. Watu wengi waliokuwa jirani walianza kukimbia kwenda mahali magari yalipogongana, baadhi wakiwa na nia ya kuokoa, lakini wengine wakifikiria kuiba mali yoyote ile ambayo wangeikuta. Magari yalikuwa yakipita kwenye barabara ya Nyerere kwenda au kutoka uwanja wa ndege yalishindwa kuendelea na safari sababu barabara ilikuwa imezibwa na magari mawili yaliyogongana tena uso kwa uso katikati ya barabara. Hii iliwafanya abiria wote waliokuwa kwenye magari washuke kwenda kutoa msaada. Kwenye daladala kulikuwa kuna abiria wengi walioumia. Dereva alikuwa amelaza kichwa kwenye usukani. Damu zilikuwa zikimtoka puani na mdomoni. Tayari alishakufa. Taratibu walimuondoa na kumlaza chini, sababu tairi za mbele za daladala zilikuwa zimesimama juu ya gari dogo iliyokuwa imegongwa. Ilibidi watu wajitolee kulisukuma kurudi nyuma ili kutoa nafasi ya kuangalia kama kulikuwa kuna watu wengine ndani ya gari dogo. Hayo yalifanyika wakati abiria waliojeruhiwa wakipakiwa ndani ya magari mengine tayari kukimbizwa hospitalini, ikiwa ni pamoja na dereva wa daladala ambaye tayari yeye alishakufa. Mungu wangu, kuna mtoto mdogo tena kwenye usukani. Sijui ndiye aliyekuwa akiendesha. Mbona mdogo sana? Maneno hayo alizungumza mtu mmoja, aliuliza baada ya daladala kuondolewa juu ya gari hiyo ndogo. Ni mdogo mno huyu, hawezi kuwa dereva. Kama ni hivyo basi itakuwa aliiba gari. Hawa watoto matajiri hawa ndio wanaosababisha ajali barabarani. Si ajabu ulikuta ametoka zake huko disco amechelewa kurudi nyumbani. Alidakia mtu mwingine. Mariam alikuwa amelala ndani ya gari iliyokuwa imegongwa. Alikuwa kimya kabisa, huku damu nyingi zikimtoka, hasa kwenye paji la uso palionekana kuvimba. Damu nyingi ilikuwa ikimtoka puani na masikioni. Kwa jinsi alivyokuwa amebanwa Mariam, ilikuwa ni kazi ngumu kidogo kumtoa. Hata hivyo, baada ya muda si mrefu walifanikiwa kumtoa na kumlaza chini, kisha kuanza kumgusagusa kifuani kuona kama alikuwa ni mzima. Anahema, aliongea mwanaume mmoja aliyekuwa akigusa kifuani mwa Mariam. Basi hajafa, tumkimbize hospitali. Ni jambo jema, mleteni huko kwenye gari yangu nimpeleke mara moja Muhimbili. Mwananchi mmoja alijitolea. Mariam alibebwa juu juu na kwenda kupakiwa kwenye gari dogo aina ya Mark II. Safari ya kwenda hospitali ilianza, ambapo walikuta pia majeruhi wengine wamekwisha wasili. Mapokezi hawakuwa na sababu ya kuuliza maswali mengi kwa jinsi hali mgonjwa ilivyokuwa mbaya kweli kweli. Haraka alikimbizwa Mariam mpaka kwenye chumba cha daktari, ambaye baada ya kumwona aliamuru akimbizwe haraka sana kwenye chumba cha upasuaji, kisha yeye kuwasiliana na madaktari wengine ambao walikutana kwenye chumba hicho na Mariam kuwekwa mashine ya hewa ya oksijeni. Kisha akapandishwa kitandani, ambapo kazi ya kwanza iliyofanyika ni kuziba mishipa yote iliyokuwa ikivuja damu, kuzuia upotevu mkubwa wa damu. Haraka haraka, mfanyeni CT scan. Dokta aliyetambulika Majaliwa, bingwa wa upasuaji wa ubongo na uti wa mgongo, alisema maneno hayo. Sawa dokta, acha tuwapigie simu hawa watu waje kufanya kazi hiyo mara moja. Fanyeni hivyo haraka sana. Kwa dalili ninazoziona hapa, nahisi kuna tatizo kwenye ubongo wake. Sawa dokta.
Dakika 20 baadaye bingwa kipimo cha CT scan alifika kwenye chumba cha upasuaji cha hospitali ya Muhimbili na vifaa vyake. Alimfunga Mariam kichwani, kisha yeye na madaktari wote wakaanza kuangalia. Haikuhitaji muda mrefu sana kugundua kilichokuwa kikiendelea chini ya fuvu la Mariam. Damu nyingi ilikuwa imevuja chini ya fuvu. Kichwa chake kilijipiga kwenye chuma, sehemu ya paji la uso na ubongo kuumia kwa ndani. Anavuja damu chini ya fuvu. Dr. Majaliwa aliongea baada ya kutizama picha kwenye kompyuta. Kwa hiyo anahitaji upasuaji wa haraka sana. Tuko tayari. Haya, fanyeni hiyo kazi. Watu wa maabara wanaweza kupima kundi lake la damu na anaweza kuongezewa na kundi gani, pia kiasi cha damu alichokibakiza. Dr. Majaliwa alisema, na wote wakakubaliana. Watu wa maabara wakaitwa haraka sana na kuifanya kazi hiyo. Hapakuwa na mtu wa kujiuliza kwamba mtu aliyekuwa anamshughulikia alikuwa anaitwa nani, mtu aliyekuwa anamtibu ni mtoto wa nani na alitokea wapi. Madaktari hawakujali hilo. Kwao alikuwa ni mgonjwa na kazi yao kubwa ilikuwa ni kuokoa maisha yake. Hilo ndilo madaktari walilotaka kulifanya. Damu ilipopatikana, vipimo vya moyo wake vikawa viko sawa. Mariam aliingizwa kwenye chumba kingine kikubwa cha upasuaji, ambapo kazi ya upasuaji kichwa chake ilianza kuufikia ubongo na kuiondoa damu yote iliyokuwa imeganda chini ya fuvu. Kazi hiyo ilifanyika na ikakamilika ndani ya masaa 6, madaktari wakiwa wamesimama wima. Hoi bin Taban. Baada ya hapo, Mariam aliondolewa kwenye chumba cha upasuaji na kupelekwa chumba cha wagonjwa mahututi. Hali yake ilikuwa mbaya mno. Hakuna aliyekuwa na matumaini ya kwamba Mariam angeweza kupona, kwani mapigo yake ya moyo yalikuwa yakipanda na kushuka. Kwenye chumba hicho Mariam alilazwa na kuwekewa mashine ya hewa ya oxygen. Damu iliendelea kudondoka kuingia kwenye mishipa yake, huku vipimo vyote vikifuatiliwa kila baada ya nusu saa kuona namna hali inavyoendelea. Kadiri muda ulivyokuwa unazidi kusogea, ndivyo mapigo yalivyozidi kuporomoka. Hali ya Mariam ilizidi kutisha. Sijui kama atapona, muuguzi mmoja alimwambia mwenzie baada ya kusoma majibu ya mwenendo wa moyo wa Mariam. Hivi huyu ni mtoto wa nani kwanza? Mpaka sasa haijajulikana. Wazazi wake wakijua si watachanganyikiwa. Naam. Majira saa 12 kamili alfajiri, mama yake Mariam alionekana akizinduka usingizini na kuketi kitandani. Siku hiyo kilikuwa kimetokea kitu cha ajabu ambacho kwa muda mrefu hakuwahi kukiona kwa mtoto wake. Ilikuwa ni kawaida ya Mariam kuamka asubuhi na mapema kabla wazazi wake kwenda kuamkia. Baada ya hapo Mariam kuwasalimia wazazi wake, alikuwa anarejea kitandani kulala. Lakini siku hiyo ilikuwa ni tofauti na siku nyingine zote. Mpaka muda huo Mariam alikuwa hajagonga mlango kwenda kuwasalimia wazazi wake. Mama yake aliingiwa na wasiwasi na kufikiri pengine Mariam alikuwa ni mgonjwa. Alichokifanya mamake Mariam ilipotimu saa 1 kamili ni kutoka chumbani kwake na kunyosha moja kwa moja kwenye chumba cha Mariam. Mlango ulikuwa uko wazi. Jambo lingine ambalo lilikuwa si la kawaida, kukuta mlango wa Mariam ukiwa wazi. Hakutaka kusita, aliingia ndani na kusimama katikati ya chumba. Mariam hakuwepo. Moyo wake mama Mariam ulianza kudunda kwa nguvu. Badala ya kutembea, akatoka huko anakimbia mpaka nje, ambapo alianza kuita jina la mtoto wake Mariam, lakini hakuitikiwa. Hali hiyo iliyofanya wapangaji wengine watoke nje kwenda kuuliza ni kitu gani kilikuwa kimetokea. Sio kawaida ya Mariam kutokuwepo nyumbani asubuhi, si Simuoni mwanangu. Labda amekwenda kufanya mazoezi. Angeniaga. Mwanangu namfahamu sana tabia zake. Sasa atakuwa wapi? Labda huko nje, mmoja wa wapangaji alisema akitembea kwenda nje. Nyuma yake akifuata mamake Mariam na wapangaji wengine watatu wakimtafuta Mariam. Mungu wangu, hata gari halipo. Huyu mtoto kaenda wapi na gari jamani? Jirani, mimi nilisikia usiku lango linafunguliwa na kitu kama gari hivi linasukumwa. Sikutia mashaka sana, kwani mawazo yangu yalinituma kuamini baba. Labda baba Mariam alikuwa amerudi. Labda alikuwa anatoka kwenye mambo yake. Basi huyo atakuwa ni mwanangu Mariam, alikuwa anatoroka usiku, lakini kaenda wapi? Mama Mariam, watoto wa kike mama, huwezi jua, labda naye na wenzake walikuwa wanatoka. Nitamwambia nini babake akirudi? Nitamwambia nini babake? Naam. Turudi kwa familia ya Mzee Chacha, babake Tom, waliokuwa wapo safarini kuelekea Mwanza. Baada ya safari ya siku mbili, hatimaye siku ya tatu treni ilipiga honi eneo la Mwanza South. Watoto wakatoka ndani ya nyumba kushangilia. Hiyo ndiyo hali iliyojitokeza kila treni ilipoingia mjini Mwanza. Hawakujua kilichokuwemo katika moja ya mabehewa ya daraja la tatu yaliyojaza watu wengi wakichungulia madirishani huku wakivuja jasho jingi mwilini mwao. Mzee Chacha alikuwa katika hali mbaya mno. Tangu aondoke Dar es Salaam, alikuwa akihangaika njia nzima na kudai hewa ilikuwa haimtoshi. Kazi ya Tom na mama yake ilikuwa ni kumpepea kwenye kiti alichokuwa amelala. Zaidi ya mara tano alishapoteza fahamu na kuzinduka. Kila mtu alimwonea huruma sana Mzee Chacha. Hatimaye walikuwa wakiingia Mwanza. Mzee Chacha alipumua, jambo ambalo hakuna aliyekuwa akitegemea kwa jinsi hali yake ilivyokuwa. Alikuwa akipumua Mzee Chacha. Wengi walijua atakufa tu njiani. Afadhali. Mamake Tom aliongea neno hilo kwenye treni lilipokuwa limesimama. Namshukuru Mungu, alijibu Tom kumshukuru Muumba wake. Kilichofanyika abiria wote walipoisha ndani ya behewa ni kumshusha Mzee Chacha na kumlaza chini, wakifikiria nini cha kufanya. Jessica Makanganya, msichana waliyesafiri naye, akiwapa kila aina ya msaada njiani. Jessica aliwauliza ni wapi walikotaka kwenda baada ya kutoka station. Tom ilibidi amsimulie Jessica kila kitu juu ya baba yake, kisha akamwomba msaada wa usafiri mpaka stendi ya mabasi. Lakini mimi nafikiri msiunganishe na safari kwenda Tarime. Tufanye nini sasa mwanangu? Mgonjwa wenu huyu anaumwa sana. Yafaa apelekwe kwanza hospitali. Wazo lako ni zuri, lakini sisi ni wageni kabisa hapa Mwanza. Hatumfahamu mtu yoyote na hatuna pesa kabisa. Nitawasaidia kumpakia huyu mzee ndani ya gari. Ni kwa kweli ni kumtesa kwanza. Nashukuru Mungu tumefika Mwanza salama. Naomba mnisubiri, alisema Jessica msichana huyo, na kuanza kutembea kwenda nje. Aliporejea muda mfupi baadaye, aliongozana na kijana mrefu mwenye mzuzu. Huyu ni kakangu, anaitwa James. Yeye ana gari hapo nje. Tutamchukua mgonjwa kumpeleka hospitali ya Sekutoa ili akatibiwe kwanza. Mungu Awabariki sana. Sijui ni nini cha kuwashukuru. Ni kweli tunawashukuru sana jamani. Tom naye alidakia huku akimwangalia Jessica usoni. Msaada wa gari aliopewa ulimkumbusha Mariam. Chuki zikaongezeka Tom. Chuki ziliongezeka kwa Mariam bila kujua ya kwamba Mariam naye yuko kwenye hali mbaya. Hakuna shida, twendeni. Walisaidiana kumbeba mgonjwa hadi nje ambapo mlango wa gari aina ya Land Cruiser ilifunguliwa na mzee Chacha aliingizwa ndani akiwa hajitambui. Safari ya kwenda hospitalini ilianza. Dakika 25 baadaye walishafika na mgonjwa kupokelewa, kisha kuonwa na daktari ambaye walipopewa historia yake alishauri aongezewe chupa kadhaa za maji ya glucose ili mwili wake upate nguvu. Baada ya hapo wangeendelea na safari yao. Wakalazwa kwa siku mbili, ndipo hali ya mzee Chacha ikatengamaa kidogo. Tom pamoja na mama yake hawakuwa na jambo lolote la kusubiri mjini Mwanza. Ikabidi waunganishe safari yao kuelekea Tarime. Jessica pamoja na James kama walivyofanya mwanzo, waliwasaidia kutoka wodini mpaka stendi ya mabasi na kuwapandisha kwenye basi liitwalo Tanganyika Basi Service. Wakaagana kwa huzuni huku Tom akiwapa shukrani nyingi kwa msaada waliompa mzee wake na kuahidi kuwakumbuka katika maisha yake yote. Lisali moja baadaye safari ilianza na ndipo mzee Chacha akiwa amelala peke yake kwenye kiti cha watu watatu. Njiani hali yake ilikuwa mbaya mno. Nafuu yote iliyopatikana iliondoka. Alilalamika maumivu makali sababu ya kurushwa rushwa na basi lililokuwa likiendeshwa kwa kasi kukimbizana na basi jingine kuwahi abiria mbele. Hata hivyo walifanikiwa kuingia Tarime saa 10 jioni. Mzee Chacha alikuwa hoi. Hakuwepo ndugu yoyote wa kuwapokea stendi ya basi kwani hakuna taarifa iliyotangulia. Lakini Wasamaria wema waliomfahamu mzee Chacha walijitolea kutafuta kitanda na kukifanya machela. Kisha wakambeba moja kwa moja mzee Chacha mpaka kijijini. Walimbeba. Ilikuwa ni mara ya kwanza kwa Tom kufika kijijini kwao. Hata mara moja tangu kuzaliwa kwake hakuwahi kukanyaga kijijini Nyamongo, ambapo wazazi wake Tom ndipo alipotokea. Kitu cha kwanza kilichomshangaza ni maisha yalikuwa duni mno. Hapo ndipo akafuta kichwani ufahamu aliokuwa nao ya kwamba maisha yake jijini Dar es Salaam yalikuwa mabaya kuliko binadamu mwingine yeyote. Kumbe kuna watu wanaoishi maisha magumu kuliko mimi. Kifupi, Dar es Salaam kwa watu wa hapa ni kama mbinguni, aliwaza Tom. Tom, mbona umebadilika? Mama, kwa nini hamkuwahi kunileta nyumbani mama? Tusamehe mwanangu. Ni makosa yangu. Baba, kwa nini hamkunileta nyumbani? Mwanangu, tulikosea wazazi wako. Hakuwepo mtu mwingine nyumbani. Bibi na babu wa Tom walishafariki miaka mingi na kuacha nyumba peke yake. Hapo ndipo ambapo pangekuwa nyumbani kwa mzee Chacha, mkewe na Tom tangu siku hiyo. Hivyo ndivyo ilivyotokea. Tom na mama yake ndio wakao watafutaji wa mahitaji yote. Wazo la shule likafutika kabisa kichwani mwake. Kila siku aliamka asubuhi na kwenda kwenye mgodi wa dhahabu wa Nyamongo, ambapo alifanya kazi ya kuosha mchanga wa dhahabu uitwao marudio kwa kutumia zebaki. Kiasi kidogo cha dhahabu Tom alichokuwa anakipata alikiuza Na fedha aliyoipata alimpelekea mama yake, ilitumika kununua chakula pamoja na dawa. Mara chache alifikiria shule Tom na kutamani kuendelea na shule, kwani alikuwa na uwezo wa kusoma mpaka chuo kikuu. Lakini fikra za kuwaacha wazazi wake katika hali waliokuwa nayo zilimfanya amue kuchagua maisha tofauti na kusoma. Msikilizaji, siku zilizidi kusonga. Babake Tom aliteseka kitandani bila msaada wowote zaidi ya dawa ya maumivu. Hatimaye miezi 6 baadaye, Tom akiwa amezoea maisha ya mgodini bila taarifa yoyote ya Mariam, babake Tom alikata roho usiku wa manane na kuiacha dunia. Tom hakuamini. Hakuamini Tom. Hakuamini kabisa kama babake amefariki, kama babake amemwacha.